Kwanza, CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic hatushughuliki tu na menopause na hormone, hapana, tunashughulika na magonjwa yote, ila imekuwa tu ni trend kwamba watu wengi wanataka kuelewa sana kuhusu menopause. Hiyo ndio imesababisha tukajikuta tunaongelea menopause, andropause, perimenopause, hormonal imbalance sana, ila tunashughulika na magonjwa yote. Ni hospitali, ni kliniki inayotumia dawa za asili na dawa zetu zote zinadili na magonjwa yote. Sasa hapa nataka nitaje menopause symptoms 30. Zinakuwaga 40. Nakumbuka nishasema ziko zaidi ya 40, lakini 40 scientifically proved na wataalamu wote wa masuala ya uzazi wanaelewa. Namba moja kabisa, kukosa usingizi. Kukosa usingizi inaanza kukupata pale ambapo unaanza kupata hot flashes. Ukianza kupata hot flashes, somehow mfumo wa cardiovascular, yani mfumo wa mishipa, haswa mfumo wa moyo unakuwa na mabadiliko mengi kwa sababu ya homoni ya estrogen iko chini, na hii inaanza kukusababisha kukosa usingizi. Kwa hiyo katika kipindi hichi ni muhimu sana kuangalia ni vitu gani au ni vyakula gani unaweza kutumia vikakusaidia ukapata usingizi, haswa herbal tea. Herbal tea ziko za aina nyingi, sisi tumetengeneza Trigonella. Trigonella inakusaidia. Namba mbili, mwili kuwaka moto. Hizo ndo zinaitwa hot flashes. Hot flashes ni dalili kubwa sana ya menopause. Hata wenye hormone imbalance huwa wanapata. Unapoanza kupata hot flashes, kumbuka tunahitaji kubalansi mafuta, yani fatty acids. Kipindi hiki uache kabisa kutumia vitu vya kukaanga, vitakusaidia sana kupunguza hiyo changamoto ya hot flashes. Na pata vitu ambavyo vina balance fatty acids. Fatty acids. Watu wanatumia sana omega 3 lakini bado wanaona hawapati nafuu, kwa sababu omega 3 ni one of fatty acids, ziko tatu. Kwa hiyo utatumia fatty acids aina zote tatu, omega 3, omega 6, omega 9. Kama hujui pa kupata, namba zetu ziko hapo, tutakusaidia utapata. Namba tatu, kupoteza kumbukumbu. Kupoteza kumbukumbu inakuja na menopause, perimenopause, lakini ni age related condition. Kwa hiyo kama unaona unapoteza kumbukumbu usishangae. Ukishughulika vizuri na kipindi cha menopause, ukatumia virutubisho ambavyo vinasaidia mwili wako kujialign na homoni kubalance, haswa estrogen na progesterone, baada ya muda kumbukumbu zako zitakaa sawa. Lakini ziko bidhaa za asili kama Huperzine A zinasaidia sana kurudisha kumbukumbu na kusaidia kumbukumbu zako kukaa vizuri, lakini katika kipindi hicho tunashauri utumie sana coenzyme Q10, flaxseed oil na ashwagandha. Hivyo vitakusaidia sana kwenye kubalance hormone na kusaidia kumbukumbu zako kuwa vizuri, kwa sababu ashwagandha ina ile mambo ya neurotransmitter na pia na Q10 ina hiyo mambo ya kusaidia enzymes ya Q10 ambayo pia inasaidia mishipa sana, haswa mishipa ya moyo. Namba nne, kuongezeka uzito. Kwa sababu homoni zako ndo zinagawanya mafuta, homoni zako ndo zinaamua appetite, homoni zako ndo zinaamua satisfaction, zinaamua ile kuridhika. Ukila chakula unajisikia umeshiba, umeridhika. Sasa zikiwa out of balance, haswa estrogen inapokuwa iko chini, appetite inakuwa haikai vizuri na mwili pia mgawanyo wa mafuta hauendi vizuri. So bado tunarudi pale pale, balance hormone. Ukibalance hormone, baada ya muda utagundua mafuta yanakaa sawa, haswa ukiona unanenepa eneo hili la mkono sana, halafu lina wanga au linapasua, linauma, mabega yanauma, na unaona kabisa unapata lile tumbo la chini, mafuta yanaongezeka. Usipambane sana kwenda gym kwanza, pambana kwanza kuhakikisha una balance hormone ili ubalance distribution ya mafuta kwenye mwili na pia ubalance appetite yako, itakusaidia kupungua uzito. Mazoezi ni muhimu, lakini mazoezi katika hichi kipindi sio kila kitu. Unaweza ukapambana na mazoezi ukashangaa unaanza tena kupata mapigo ya moyo yanabadilika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kitu cha kufanya. Namba tano, kuumwa magoti na mabega. Hili linawapata wamama wengi ambao tayari wanaongezeka uzito. Ukiona unaongezeka uzito alafu magoti, mabega yanauma, kumbuka kwamba kipindi cha menopause hilo ni jambo la kawaida. Punguza matumizi makubwa ya dawa za maumivu. Hapa hauhitaji kupunguza maumivu, hapa unahitaji kupunguza inflammation. Hii inflammation ya kipindi cha menopause inasababishwa na homoni ya estrogen. Sasa hapa ukishughulika na maumivu, hicho sio chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni estrogen dominance. So jaribu kuavoid au kupunguza matumizi ya dawa za maumivu na anza kutumia dawa za asili ambazo zina balance estrogen na progesterone.
Utaona kipindi chako cha menopause kinakuwa kirahisi. Namba 6, mapigo ya moyo kubadilika. Wakati mwingine mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Mapigo ya moyo kubadilika katika kipindi hichi ni kawaida kabisa. Unaona mapigo kama yanapiga kitofauti, ukilala moyo unaenda mbio, unashindwa kurelax, mwili unakuwa na tension. Tunarudi pale pale, mwili wako una mabadiliko makubwa, upo kwenye transition kutoka ujana kwenda utu uzima. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujua natural approach kuanzia chakula. Vyakula gani vinasababisha mapigo ya moyo yanapanda juu? Vyakula vya kukaanga, mafuta kupita kiasi, vyakula vya mafuta, nyama zenye mafuta sana, mafuta, mafuta, mafuta. Mafuta yanaingilia sana mfumo wa cardiovascular, na hiyo inasababisha hata mapigo yako ya moyo kwenda vibaya, na kipindi hiki inaweza kusababisha ukapata cholesterol. Yes, ukapata kuna magonjwa kule mafuta yana deposit kwenye mishipa, hiyo inasababisha pressure kupanda. Kwa hiyo jitahidi sana ukiwa katika kipindi cha menopause na unaona mapigo ya moyo hayako vizuri, kwanza angalia chakula chako, punguza mafuta au achana nayo kabisa. Kula chukuchuku, itakupunguzia changamoto nyingi, itakusababisha ujisikie vizuri. Pata coenzyme Q10 katika issue ya mapigo ya moyo, pata coenzyme Q10, hiyo ni supplement. Sisi tunauza ambayo ni almost 50%. Nyingi zinakuwaga 10%, 5%, lakini therapy level lazima iwe juu. Kwa hiyo pata coenzyme Q10, alafu pata flaxseed oil. Flaxseed oil cold press. Usinywe tu flaxseed oil kwa sababu iko zingine ni za massage, nyingine ni za nywele, nyingine za ngozi. So pata ile ambayo iko kwenye therapy level. Na kama hujui pa kupata, sisi tuko hapa kwa ajili yako. Kitu cha tatu, nimeshakwambia badilisha vyakula vyako. Kula mafuta ya nazi, kula mafuta ya olive, pika na mafuta ya olive. Nazi iko kila mahali kwenye nchi yetu, kula na nazi. Chemsha vyakula, badilisha chumvi. Chumvi kama unatumia ile chumvi ya kawaida ya madukani, hebu jaribu kurudi kutumia chumvi ya mawe au ile chumvi ya pink. Itakusaidia kukupa mineral. Kipindi hicho unahitaji sana madini ili consistency yako ya damu isibadilike na mafuta yasiendelee kustore kwenye mishipa. Kwa hiyo namba 7, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hiyo ni kawaida sana kwa sababu unabadilika. Mwili unabadilika, unatoka ujana unaenda utu uzima. Hii transition inakubadilisha hata akili, inakubadilisha hata vile unafikiria, vile unajisikia. Kwa hiyo ni kawaida sana kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kupata ukavu sehemu za siri. Of course hiyo ni reaction ya estrogen hormone. Hiyo ni reaction ya hormone imbalance. Kwa hiyo utakapokuwa unaendelea kubalance hormone, hiyo itapungua na kuondoka. Kunyonyoka nywele, kuwa na nywele nyepesi. Watu wanaita kunyonyoka nywele alopecia. Nimeona watu wengi wanahangaika na alopecia kwa kupaka tu dawa. Kwanza alopecia sio infection, sio bacteria. Hiyo ni reaction ya hormone. Kunyonyoka nywele, mwingine ananyoka mbele, mwingine ananyoka nyuma, mwingine ananyoka hata sehemu ya kichwa kizima. Nina habari njema kwako. Kama unanyonyoka nywele kwa sababu uko zaidi ya miaka 35 na una hormone imbalance, tafadhali balance hormone naturally. Balance hormone naturally. Kama hujui cha kufanya, tuko hapa kwa ajili yako. Sio maana tupo. Kwa hiyo kama hujui cha kufanya, balance hormone, kubalance hormone naturally tutafute. Lakini pia sisi tumekutengenezea mafuta ya kulisha seli za scalp. Yaani ukipaka mafuta hapa yana penetrate mpaka kwenye layer ya sebum, layer ya ndani inayoruhusu zile mizizi zianze kuota. Kwa hiyo wakati una balance hormone pia pata natural haya mafuta ya natural kwa ajili ya nywele. Unaweza ukaona kabisa mimi ni shahidi namba 1 kwamba yanafanya kazi. Si unaona eh? Nywele zimejaa na nilishaipata hiyo nywele zilinyonyokaga hapa. Nywele zilinyonyoka hapa na huku mbele zilikatika sana. Lakini sasa hivi nywele ni kama zimekubali. Inawezekana. Balance hormone, hiyo ndio step ya kwanza. Afu step ya pili, tumia mafuta sahihi yatakayofanya mizizi ya nywele iweze kuanza kutoa nywele ziote. Achana na kutumia kemikali, sijui kuvaa mawigi ni nini, jikubali tu, kaa hivyo ulivyo, ruhusu hewa iflow vizuri kwenye kichwa chako, osha nywele vizuri, hakikisha unaosha na shampoo ambazo hazina makemikali makali, ili unavyopaka ile mafuta yaweze kupenetrate. Namba 10, kuota ndevu. Kumbuka watu wengine wanapokuwa katika hii transition ya mabadiliko ya homoni, menopause, perimenopause, kuota ndevu, sauti kuwa nene ni moja ya reaction. Hii ni kwa sababu watu wengine Estrogen inaposhuka, testosterone inapanda, homoni ya testosterone inakuwa juu zaidi. Hii inafanya anakuwa na zile features za kiume. Sasa unapopambana na ndevu, kumbuka the more unanyoa the more zitaota. Kwa sababu nini? Kwa sababu reaction sio hapa. Reaction ni vile seli zako zinagawanya, mifumo ya mwili wako inagawanya information. So hapo tunapambana na kushusha au kuruhusu testosterone kuwa kwenye level yake. Wewe ni mwanamke, tunatakiwa tuhakikishe estrogen iko katika level ya kukuruhusu ubehave kama mwanamke na testosterone iko kwenye level ya kuruhusu uconceive. Kwa hiyo ukiona unapata ndevu, testosterone iko juu. Mwanamke pia anayo testosterone kwa kiwango fulani, so inatakiwa iwe pale kwenye ile consistency yake. So issue ni kubalance tu hormone naturally. Sio mambo makubwa, balance hormone naturally. Na hormone haibalance kwa siku moja, si kwa mwezi mmoja, si kwa miezi miwili, minimum miezi 3. Lakini ukiwa perimenopause kwenda menopause, unaweza ukatumia hata miaka 2 dawa za asili kama chakula, hizo herbal tea, hizo flaxseed, hizo ashwagandha, hizo tribulus, hizo eugenia, myristicin, hizo ziko nyingi, medicinal meal ziko nyingi nyingi sana. Na herbal tea zitakusaidia kwa sababu zinakufanya unapumzika. Ukiweza kulala usingizi wa kutosha, mwili wako utajialign kwa sababu usingizi unaruhusu mwili kubalance. Kwa hiyo ukiona unaota ndevu, sauti inabadilika, kumbuka testosterone level iko juu. Kama uko perimenopause, kuna kitu kinatokea kabla hujaingia menopause kabisa. Hicho kitu ni kurukaruka period. Yes, hiyo inaweza ikatokea sana. Wengine wanapata heavy, wengine wanapata mabonge. Hiyo ni symptoms ya kawaida. Balance hormone itakupunguzia. Tumezungumzia hapo kwamba period inabadilika haswa kipindi cha perimenopause. Kumbuka unapokuwa perimenopause, symptoms za menopause ziko nyingi nyingi sana, ila unavyoingia menopause unatakiwa umeshafunga period kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kama hujafunga, hujakaa mwaka mzima, yani miezi 12 bila kupata period, maana yake bado hujaingia menopause, uko kwenye perimenopause. Na hizi symptoms bado unaweza kuzipata sana tu sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kuwa na ngozi kavu au ngozi kuchoka au sura kuonekana ya kiutu uzima. Hiyo ndio maana ya menopause. Unatoka ujana kwenda utu uzima. Sasa hichi ni kipindi cha kutumia anti-aging product, anti-aging supplement, anti-aging herbs. So wewe mwenyewe tu ujiongeze, ujue kwamba uko kwenye kipindi cha kwenda utu uzima. Mikono kunenepa na sehemu ya juu kuuma na kupasua, nimeshaizungumza. Mabega hayo yanauma na hiyo inaonyesha kwamba uko kwenye mabadiliko makubwa ya homoni, menopause, perimenopause na kitu kama hicho. Matiti kuuma, matiti kuuma na yako tenda, yani yanakuwa kama yanajaa. Ehe. Hiyo ni dalili kubwa ya kwamba una hormone imbalance, perimenopause na menopause. Pia postmenopause hii inatokea. Changamoto za mifupa, magoti, mgongo, sijui spinal cord, sijui yani mifupa kiujumla, osteoporosis inachangiwa sana na mabadiliko haya ya kwenda menopause, perimenopause, postmenopause zote. Kuwa na wasiwasi, kukosa focus, kukosa furaha, pressure kupanda, saa zingine sukari inapanda, zinakaa kipindi hiki cha menopause. Kwa hiyo usichukulie poa, kuwa serious, balance hormone, pata naturopathic approach, tafuta wataalamu wa naturopathic medicine wa kushauri, kwa sababu sisi tunafanya integrative medicine. Kama kitu ni cha kufanya kwenda hospitali, tutakuambia tu hii nenda hospitali, lakini kama ni kitu cha kawaida tutakuelekeza ni cha kawaida. Kwa hiyo kushindwa kupata kuwa na focus, kukosa furaha, kukosa usingizi, kukosa hamu ya tendo la ndoa, hasira, hizo zote zinaambatana na mabadiliko ya homoni. Inaweza kukupatia nafasi kubwa kupata magonjwa ya moyo. So jichunguze, kuwa makini. Nimeshakwambia mafuta, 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 mafuta. Mafuta yanatakiwa kubalance. Hizo zinaitwa fatty acids. Ukizidisha sana vitu vya kukaanga, hii changamoto inaweza kukupata. Kama kuna dawa unatumia, lazima ujue side effect ya zile dawa. Inaweza kuwa pia ni sababu kubwa ya wewe kuongezeka kupata symptoms nyingi. Kizunguzungu, baadhi ya watu wanapata kizunguzungu, kushindwa kubana mkojo, maumivu ya kichwa yanayokuja mara yanakuja mara yanapotea, Kutokujielewa tu, mara leo unaamka uko vizuri, mara leo hujielewi, yani somehow hujielewi. Hizo ni dalili za kawaida za menopause. Mwili kuuma kila mahali, yani unaumwa kila mahali, ukilala kitandani unageuka geuka tu, mwili unauma. Hizo ni moja ya dalili za menopause. Ukibalance estrogen hormone, una control inflammation, maumivu yatapungua. Kupata tumbo kubwa au kunenepa sehemu ya tumbo, hiyo ni kawaida. Kuwa na furaha, saa zingine unajikuta upati furaha na hamna sababu ya msingi. Mwili kuwa mzito, mwili unakuwa mzito bila sababu. Hizi ni dalili za menopause. Balance hormone. Unaweza ukatuona, namba zetu za simu ziko hapo, wasiliana nasi kwa simu. Online consultation 30,000, ukija clinic consultation 30,000, ukitaka vipimo unaongeza 40,000 na kwa 70,000. Zote zitakusaidia sana katika kudili na menopause. Menopause ni transition, si ugonjwa. Kwa hiyo unatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha, vyote utapata elimu.
Healthy mind, healthy body every day. Eat well, stay fit, find your way. Balance in life makes you strong.